Mtoro TV.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna athara nnasi la ya'lamun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Watukufu wa Islam na ndugu zangu ambao hamjabahatika kuwa Uislamu, hamjapata neema ya kuwa Uislamu, maana kuwa Muislamu ni neema. Unayemuona na kumsikiliza ni Al-Ustadhi Abubakar Jaili Mwaipopo. Huyu kabla ya kuwa Muislamu nilikuwa Mkristo. Nimezaliwa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela. Familia yangu kwa maana kwa baba aliyenizaa na mama, na kwa bibi upande wa mama, na kwa bibi upande wa baba, ili mradi familia yetu wote sisi ni Wakristo. Na katika familia yetu kuonyesha kwamba mimi nimezaliwa kwenye Ukristo tipiko kabisa. Mwenyezi Mungu, katika familia yetu kuna kaka yangu ambaye mpaka hivi naongea ni askofu. Tena sio askofu wa makanisa madogo, askofu wa kanisa kubwa la KKKT. Hivyo basi nipo hapa kwa ajili kwanza kuwaimarisha na kuwathibitishia Waislamu kwamba hakika Mwenyezi Mungu amekujalia ni neema kuwa katika Uislamu. Na hivyo msibabaike ndugu zangu, kama ambavyo leo tunashuhudia watu wengi wanafuata wanakwenda kwenye makundi kwa sababu tu ya propaganda ya vyombo vya habari yakiwemo magazeti, TV na baadhi ya hii mitandao ya kijamii. Wanaenda watu chungu mzima, wengine wanaelekea Kawe, wengine Kibada, ili mradi wengine Kimara huko, ati wanaenda kushuhudia miujiza ya uponyaji. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati Uislamu ni kitu ambacho kimekamilika kabisa. Mtume ameondoka hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anamthibitishia. Leo tumeukamilisha Uislamu na tumetimiza neema juu yenu na kuupendelea Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki, ndiyo dini yenu. Kusoma katika Qur'an, katika Suratul Maida aya 3. Kilichonifanya leo niweze kuongea na watazamaji wa Mtoro Online TV ni ile imani ambayo mimi niliishi, ile imani ambayo mimi nilikulia kutokana na mafundisho ya viongozi wa imani ya Kristo ambayo inawachukua watu wengi kuamini pasipokuwa na dalili yoyote ndani ya vitabu vitukufu vinne ambavyo tunaviamini. Kuna Qur'ani, kitabu cha mwisho kama unavyokiona, alichopewa mtume wa mwisho, na umma huu tunaoishi ambao ni umma wa mwisho, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika hapa unaona na kitabu kikubwa kilichobeba vitabu vitatu ndani yake na nyaraka mbalimbali za manabii. Hii kifupi inaitwa Biblia. Biblia ikiwa ni ganda tu lililohifadhi vitabu vitatu vya Mwenyezi Mungu na nyaraka mbalimbali za manabii. Humu utakutana na Torati ya Nabii Musa, utakutana na Zaburi ya Nabii Daud, utakutana na Injili ya Nabii Isa alayhi salam, ama Yesu, amani ya Mwenyezi Mungu imfikie. Lakini utakutana na nyaraka za manabii kama vile Nabii Isaya, Nabii Ezekiel, Nabii Daniel, Habakuki, ili mradi Yoshua, ili mradi utakutana na nyaraka mbalimbali za manabii. Kwa hiyo leo nataka kuzungumzia mada inayozungumza ubatili wa kuamini kwamba Nabii Isa alayhi salam ama Bwana Yesu, amani ya Mwenyezi Mungu, Ni Mungu kama ambavyo baadhi ya watu wanavyomuita upande wa kushoto, hususan ndugu zetu wa Kristo, lakini vile vile ni mwana wa Mungu. Ndugu zangu, hii ni dhambi miongoni mwa madhambi makubwa sana. Ukisikia Muislamu anakuambia usiwe mshirikina, shiriki maana yake ni kuchukua mamlaka isiyo ya kwako ukajipachika au ukampachika yule ambaye unamwamini, ukasema wewe ni mwana wa Mungu ama ni Mungu. Huu ni ushirikina. Shiriki ni neno pana, hata uchawi ni katika ushirikina, lakini kubwa zaidi tunazungumzia juu ya kuamini kisichokuwa Mwenyezi Mungu ukakisadikisha kwamba hiki kina sifa ya Mungu ama kuitwa mwana wa Mungu. Hii ni dhambi miongoni mwa madhambi makubwa sana. Hii ni imani batili, na imani hii imerithiwa kutoka kwa mashaitani ya kijini. Mashaitani wa kijini ndio walikuwa na itikadi na imani hii, na baadhi ya binadamu baada ya mashaitani, binadamu nao wakarithi imani hii. Haya tunayapata wapi? Tunayapata ndani ya Qur'an, kusoma katika Surat Jin. Hii ni sura ya 72, Surat Jin aya ya 72. Mwenyezi Mungu anapo mwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya hizi habari za mashetani ya kijini waliokuwa wanaitakidi na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an sura 72 Surat Al-Jin, tukianzia na aya ya kwanza baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sema Muhammad, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lisikia Qur'an likasema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume kwamba wakati Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaisoma Qur'ani, basi majini yalihudhuria. Katika moja ya makundi ya majini, kundi moja la majini lilihudhuria kuja kuisikiliza Qur'an. Mungu anamfunulia mtume kile ambacho majini walisogea pale ambapo mtume akiisoma Qur'an. Maana yake hapa yaonyesha kwamba yawezekana mtume hakuona hivyo viumbe, kwa sababu viumbe vimeumbwa kwa sampuli ya namna vinavyotaka wenyewe. Vinaweza vikajidhihirisha tena kwa umbile lolote lile wanalolitaka wajifunue kwa hilo. Linaweza likaja wakaja majini kwa sura ya binadamu, kwa maumbile ya kibinadamu, au wakaja kwa sura ya nyoka, vyovyote vile wanavyotaka kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyoumba. Kwa hiyo Mungu majini yaliposogea katika kuisikiliza Qur'ani, Mungu akamfunulia mtume kwamba kundi moja katika majini lilikuja wakati ukisoma Qur'ani ili kusikiliza kisomo kitukufu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ili kundi moja la majini liliposikia Qur'ani ikisomwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akambainishia mtume kwamba lilikuja kundi moja la majini kuja kusikiliza Qur'ani zama ulipokuwa ukisoma. Majini walipoisikia Qur'ani iliyokuwa ikisomwa na mtume, hilo kundi likasema hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu. Yaani ule ujumbe uliokuwa unafikishwa kupitia kisomo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiisoma Qur'an, lile kundi la majini likana, hiki ni kitabu cha ajabu. Yaani namna kinavyofikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Jini hilo likafika mahali likashangaa kwa kuona uzito wa maneno ya Mwenyezi Mungu juu ya kile kisomo kilichokuwa kikisomwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha lile kundi la majini likasema inaongoza katika uongofu. Yaani Qur'ani inaongoza katika kuongoa ama kuokoa viumbe, wakiwemo wenyewe hao majini ambao walihudhuria mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tumeiamini. Hilo kundi lililohudhuria kuisikiliza Qur'ani likawa ni lenye kuamini Qur'ani kinyume na walivyokuwa wakiamini huko awali.
Wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu. Maana yake hawa majini walikuwa ni washirikina, walikuwa wanaamini juu ya Mwenyezi Mungu kinyume na sifa alionayo Mwenyezi Mungu, kama ambavyo leo baadhi ya wanadamu wenzetu waamini kinyume na vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyo. Wengine waamini ng'ombe kuwa ni Mungu, na sote tuwafahamu hao wenye imani hiyo. Wengine waamini sehemu ya siri ya mwanamke huko katika vilima vya Gentiles, Japan, watu wametengeneza, wamechonga mfano wa sehemu ya siri ya mwanamke, kisha wapita kusujudia kwa kusema kama si sehemu hii, hakika kusingekuwa na mwanadamu mwenye kuwepo hapa duniani, kwa sababu kila mwanadamu amepita katika sehemu hiyo ya siri ya mwanamke. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wengine waamini mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke baada ya kuwa amekaa tumboni kwa mama yake zaidi ya miezi 9, waitakidi na kuamini kwamba huyu aliyezaliwa maadamu kazaliwa pasipo mama yake kuingiliwa, basi bila shaka huyu ndiyo Mungu. Na wengine miongoni mwa hao wanaomwamini huyu ndiye Mungu, wengine waamini kwamba ni mwana wa Mungu. Wote hawa wamepotoka, imani yao si thabiti na haina dalili, kwa sababu sifa ya Mwenyezi Mungu lam yalid wala yulad. Sifa ya Mwenyezi Mungu si mwenye kuzaliwa wala mwenye kuzaa, lakini waamini kilichozaliwa kwamba huyu ndiye Mungu. Swali, kati ya aliyezaa na aliyezaliwa nani basi katika hao wawili ambaye angestahiki kuitwa Mungu? Iweje huyu aliyezaliwa aliyekaa ndani ya tumbo la mwanamke yeye akastahiki kuitwa Mungu, bali yule aliyembebea mimba? Msitakidi kwamba huyu ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo majini wale waliohudhuria katika kisomo alichokuwa kikisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema hakika sisi hatutamshirikisha tena Mola wetu na kitu kingine chochote. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana. Hawa ni majini, ndugu zangu Waislamu. Maana yake kabla ya kuiamini Qur'ani namna ambavyo inavyoongoza katika kuongoa watu, hawa majini walikuwa na itikadi kwamba Mwenyezi Mungu ana mke, lakini kadhalika si mke tu, bali alikuwa ni mwana, alikuwa na mwana, kwa maana Mungu alikuwa na mtoto. Hii ndio ilikuwa itikadi ya majini. Miongoni mwa hao majini walikuwa wanaamini hivyo kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Imani hii ndio imekuja kurithiwa na baadhi ya wanadamu katika sisi ambao hivi ninavyoongea wanampigia debe na kumshangilia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, waliyakuwa hukuti katika maneno yake yote Bwana Yesu alipowahi kutamka kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Ukisoma kwenye Injili kuna aya zaidi ya 25 Yesu akijitambulisha yeye ni mwana wa Adamu, kama ambavyo wewe na mimi unayenisikiliza sasa kupitia Mtoro Online TV, sote sisi tunajiita wanadamu kwa sababu ndio asili yetu, tumetokana na Adam, tumetokana na mama yetu Hawa. Ndio maana tukaitwa wanadamu kwa sababu tumetokana na watu wawili, Adam na Hawa, kama ambavyo Nabii Isa alayhi salam ama Bwana Yesu, amani ya Mwenyezi Mungu imfikie, akijitambulisha hivyo kwamba yeye ni mwana wa Adam. Majini wakaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu kwamba na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana, na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu. Angalia hili kundi la majini lililokuja kusikiliza Qur'ani iliyokuwa ikisomwa na Mtume na wakaamini juu ya ujumbe ambao walikuwa wakisikiliza kupitia kisomo kilichokuwa kikisomwa na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majini wenyewe wanatamka, kwa hakika miongoni mwetu walikuwa wapumbavu wakipindukia juu ya mipaka ya Mwenyezi Mungu, kwa kusema Mungu ana mke na Mungu ana mtoto. Maneno haya ya Qur'ani yanafanana kabisa na kitabu cha Nabii Isaya. Katika kitabu cha Nabii Isaya 51, vile vile Nabii Isaya anatufundisha maneno yafuatayo. Bwana asema hivi, anaongea na nyinyi mnaosema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kadhalika ni Mungu. Hali ya kuwa mnafahamu Yesu ana mama yake akiitwa Mariam, hali ya kuwa mnafahamu kwamba Yesu kazaliwa kama mlivyozaliwa nyinyi, hali ya kuwa mnafahamu Yesu alikuwa na miaka kama mlivyokuwa na miaka nyinyi, hali ya kuwa mnafahamu alikuwa anakula, na hii sio sifa ya Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa mnafahamu kila kitu kwamba Yesu alikuwa anafika mahali anachoka, anafika mahali Yesu anasinzia, analala usingizi mpaka wanamwamsha wanafunzi wake akiwa kwenye mashua. Unaona? Yuko ndani ya bahari, upepo umekuja mkali unavuma, Wanafunzi wake akiwa akina Petro wanamwendea na kumwamsha, Bwana amka, amka, tunaangamia juu ya msukosuko, bahari imechafuka. Yesu anawaambia, enyi wa imani haba. Sasa swali la kujiuliza, hivi Mungu analala? Ukisoma kwenye Zaburi 115, Zaburi 115 mstari nadhani wa 4, Mungu hasinzii wala halali. Mungu hasinzii wala halali. Na hata kusoma ndani ya Qur'an katika Ayatu Kursi sura ya pili aya 255, Mwenyezi Mungu hana sifa za kulala wala kusinzia. Sasa huyu kalala, inafika mahali wanafunzi wanamwamsha, kisha nyewe wenzetu mwamwita Mungu na at the same time mwamwita vile vile ni mwana wa Mungu. Sasa Nabii Isaya kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu, Mungu anasema Bwana asema hivi, na limetumika neno Bwana kwa herufi kubwa, yani kwa capital letter. Na ukisoma kwenye dibaji ya Biblia, Biblia inasema uonapo neno Bwana limeandikwa kwa herufi kubwa, laonyesha jina lililotukufu sana kupita majina yote, yani jina la Mwenyezi Mungu Yehova, kama vile alivyojifunua kwa Nabii Musa. Sasa kinywa cha Isaya juu ya yale aliyofunuliwa na Mungu, anakuulizeni nyie mnaosema Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu anasema, Bwana asema hivi, iko wapi hati ya taraka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye? Maana nyinyi mwazaa watoto wawili, watatu, wanne, 10, 20. Yaani Mungu toka iumbe mbingu na ardhi, yeye awe na mtoto mmoja tu, kama msemavyo kwamba Yesu ndiye mwana pekee wa Mungu. Mnanukuu andiko la mwandishi, maana sio andiko la Yesu lile, wala sio andiko la Mungu, ni mwandishi Yohana ndio anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Angalia lugha yenyewe iliyotumika. Angekuwa ni Mungu angesema kwa jinsi hii mimi niliupenda ulimwengu, lakini anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo huyu anamsemea Mungu, si maneno ya Mungu wala si maneno ya Yesu. Unaona bwana? Aliupenda ulimwengu akamtoa. Angekuwa Yesu angesema akanitoa, tungesema haya ni maneno ya Yesu. Lakini kwa kuwa ni maandiko ya mwandishi, anasema akamtoa mwana wa pekee ili aukomboe. Sasa hebu ndugu zangu, tuziache akili zifanye kazi. Ni kweli Mungu anaweza kuwa na mtoto na mtoto mwenyewe akawa ndio huyo Yesu, na ndivyo inavyosema Biblia kweli. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini tunapoisoma Biblia. Kwenye Biblia utakutana na maneno ambayo yameongelewa na shetani, utakutana na maneno yaliyoongelewa na watu tu wa kawaida, utakutana na maneno ambayo yameongelewa na Mungu, utakutana na maneno yameongelewa na mitume na manabii. Kwa hiyo lazima uchambue andiko. Kwa mfano kama hili ni andiko la mwandishi, sio andiko la Yesu, sio andiko la Mungu, wala si la andiko lililoandikwa na wanafunzi wa Yesu.
Hili ni andiko la mwandishi Yohana. Hili ni andiko la mwandishi Yohana. Kwa hiyo ndugu zangu, nani ambaye anaweza kumjibu Mungu kwa mujibu wa hili swali kwamba kama ni kuzaa mtoto mmoja tu, maana yake sasa mimi mke wangu nishamwacha? Anakuulizeni sasa, iko wapi hiyo hati ya talaka ambayo kwa hiyo naliachana na huyo mke wangu ambaye nimezaa naye Bwana Yesu? Nani anaweza kujibu? Kwa hiyo tuna wajibu wa kujihadhari. Lakini baada ya utangulizi huo, tunataka tuiangalie Qur'ani kwa sababu Qur'ani ndiyo hakimu wa kuvihukumia vitabu vilivyotangulia kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika sura ya 5 aya ya 48, inaitwa Suratul Maida aya ya 48. Mwenyezi Mungu anasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema Mwenyezi Mungu, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa na au ndiyo yaliyosalimika. Kwa hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu ameiteremsha kuwa hakimu na amemteremshia mtume kwa haki ili vihukumu vitabu vilivyotangulia kwamba haya ndiyo yaliyosalimika na haya ndiyo yaliyoharibiwa. Kama inavyojulikana Biblia imepita katika mikono mitatu. Kwanza imepita kama ili kupitia kwa mitume na manabii ambao ni Bani Israeli, kisha wakaja watawala ambao wala wao watawala hawa walikuwa si Mayahudi. Kama tunafahamu kwamba Mayahudi wametawaliwa na mataifa manne. Wametawaliwa na Wagriki, wametawaliwa na Wababeli, wametawaliwa na Wamisri na wametawaliwa na Warumi. Sasa hawa Wayunani ambao ni Wagriki ndio waliofanya uharibifu wa hivi vitabu, wakaandika vile wanavyotaka wao. Ndio maana Biblia ya kwanza Greek version, kisha ikaja the Bible ambao ni Waingereza, kisha kutoka the Bible ikaja sasa katika lugha mbalimbali za mataifa mbalimbali. Kwa hiyo uharibifu huu sasa ndio uliopelekea Mwenyezi Mungu amlete Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kubainisha haki katika yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyateremsha ndani ya Torati na katika yale aliyateremsha ndani ya Zaburi na Injili. Kwa hiyo mwongozo wa mada yangu utaongozwa na Qur'ani katika kuendea vitabu vilivyotangulia kabla ya Qur'ani. Qur'ani inatuelekeza vipi juu ya mada hii inayozungumzia kwamba Nabii Isa alayhi salam ama Bwana Yesu amani ya Mwenyezi Mungu imfikie, kwamba hakuwa Mungu wala hakuwa mwana wa Mungu. Tukisoma katika Qur'ani katika Surat Nisa, ni sura ya 4 aya 171. Mwenyezi Mungu anasema, Qur'ani sura ya 4 171, baada ya audhu billahi minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu wa kitabu. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumza na Mayahudi na Manasara ambao hawa walipewa kitabu cha Torati wakapewa na Injili. Msipinduke mipaka katika dini yenu. Kwa Mungu anawaambia wasiruke ile mipaka ya yale maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyaelekeza ndani ya vitabu walivyokuwa wamepewa. Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu, ila semeni yaliyo kweli. Kwa hiyo wanatakiwa watu wa kitabu, kwa maana ya Wakristo na Mayahudi, kwa sababu hata Mayahudi ukisoma katika Qur'ani sura ya 9 aya 30, na wao walisema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, kama ambavyo walivyosema Wakristo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kadhalika na wao wakasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema msiseme kwa kupindukia mipaka, ila semeni yaliyo kweli juu ya yale yaliyomo ndani ya vitabu vyenu. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yaani huyu Yesu mtoto wa Mariamu Japo amezaliwa pasipokuwa na baba, kitu ambacho kiliwapelekea Wakristo kuamini kwamba kwa kuwa haiwezekani mwanadamu kwa akili za kibinadamu kuzaliwa mtu pasipo baba, bila shaka huyu ni mwana wa Mungu. Huku ni kupindukia mipaka, ni kupindukia mipaka kabisa. Uwezo wa Mungu si sawa sawa na uwezo wa mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, Mungu anaumba atakavyo, wala Mwenyezi Mungu hapangiwi. Anavyotaka Mungu ndivyo inavyokuwa. Hata wewe ulivyoumbwa, ameumba namna Mungu alivyotaka uwe. Angeweza kukuumba ukawa kama mende, angeweza kukuumba ukawa kama vile mamba na domo lake ile la kutisha na meno yake yale, ili mradi Mwenyezi Mungu hapangiwi namna ya kuumba. Amemuumba baba yetu Adam tofauti na alivyoumba Isa mwana wa Maryam. Adam amemuumba kutokana na udongo. Yeye hajatokana na kiumbe kingine chochote zaidi ya kiumbe kinachoitwa udongo. Mungu akaufinyanga ule udongo kwa namna alivyotaka na kwa sura aliyopenda mwenyewe Mwenyezi Mungu, akaliacha lile dongo lile kwa muda wa miaka 2000 likiwa limeumbika lakini halina uhai. Malaika wanalizungukia lile dongo, wanalizungukia, wanalishangaa. Mungu anakusudia kuumba kitu gani? Hawajui. Mwisho wa siku, Mungu alipopenda akalipulizia lile dongo, likapokea roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tahamaki lile sanamu la udongo likawa mtu kama ulivyo wewe na mimi. Huyo ni Adamu ambaye katokana na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na amemuumba kama alivyotaka mwenyewe, la ilaha illa Allah. Kisha kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mwanadamu wa pili kutoka katika mwanadamu wa kwanza ambaye ndiye Adam, akamtoa katika ubavu kwa anavyotaka mwenyewe, akampelekea usingizi, akamfanyia operation. Na hapa ndipo ulipochukua idea ya madaktari wanapotaka kukufanyia operation, wanakupelekea usingizi mzito, wanafanya wanavyofanya, kisha baada ya kufanya yale wanayoyafanya madaktari, wanakupeleka ama ICU ili kuondoa ule usingizi waliokupelekea mpaka kwa muda waliopanga wenyewe, tahamaki unakuwa unarejeshewa uhai wako. Kwa hiyo ndivyo alivyofanya Mungu, na idea hii ndio waliochukua madaktari. Wameisoma Qur'ani, wakaielewa Qur'ani, wakaifanyia kazi Qur'ani. Mungu alimpelekea usingizi Adam, akamfanyia operation kwa namna anavyojua mwenyewe Mwenyezi Mungu, akautoa ubavu mmoja katika mbavu 12 za Adam za upande mmoja, akamfanyia operation kwa sababu mbavu za upande ya kushoto za Adam ziko sita. Kwa hiyo akatoa ubavu mmoja akatumia kuwa material ya kumuumbia Adam, kumuumbia Hawa. Kwa hiyo Hawa ametokana na ubavu wa Adam, ndio akamuumbia mama yetu Hawa. Wakawa wawili wanadamu, akawa Adam pamoja na mama yetu Hawa aliyetoka katika ubavu wa Adam, hali ya kuwa Adam yeye katokana na udongo. Angalia ufundi wa Mwenyezi Mungu. Angalia Mungu alivyofundi. Adam katoka na udongo, hana baba wala hana mama. Acha ajabu, binadamu hamjapata kumuita Adam ni Mungu. Nadhani angestahili zaidi kuitwa huyu Mungu. Lakini kadhalika mama yetu Hawa ambaye ametokana na mwanaume ambaye ni Adam, kadhalika naye angestahili kwa imani yenu, kwa kuamini, kwa kuwa Yesu amezaliwa bila ya baba, huyu anastahili kuwa Mungu au mwana wa Mungu. Mbona Hawa aliyetokana na mwanaume tena kwa miujiza ya ubavu, mbona muite na vile vile ni Mungu mwanamke? Bado namna Mungu anavyoumba atakavyo, ndugu zangu, na walingania nyinyi ambao mnapata mshangao kwa kuona kwamba kwa kuwa Yesu kazaliwa pasipo baba, ametokana na mwanamke tu Mariam, huyu anastahili kuitwa Mungu ama mwana wa Mungu. Bado baada ya kumuumba Adam kutokana na udongo na Hawa kutoka katika ubavu wa Adam, Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake akatuumba mimi na wewe, akiwemo na Mariam na wengine waliokuwa baada ya Adam na Hawa. Sisi tumetokana na baba na mama kupitia mbegu mbili. Mbegu ya baba inayotokana na maji yanayotoka katika uti wa mgongo wa mwanaume, na mbegu ya mama inayotoka katika kifua. Yale maji dhariri yakiungana ndani ya tumbo la mama, yanakaa siku 40, yanabadilika yanakuwa damu. Yanakaa tena siku 40, ile damu inabadilika kuwa nyama. Inakaa tena siku 40, ile nyama inabadilishwa inakuwa mifupa, na inavishwa nyama na inawekwa kila aina ya mishipa. Tunazungumzia uumbaji ili mwache itikadi ya kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu tu eti kazaliwa pasipo baba. Mwenyezi Mungu huumba atakavyo, ndugu zangu, wala Mwenyezi Mungu hapangiwi namna ya uumbaji wake, huumba atakavyo. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ile mifupa ameivisha nyama, akaiwekea mishipa, akaisawazisha na akakuwekea sura kama alivyotaka mwenyewe. Maana hakuna mwanadamu aliyemwomba Mwenyezi Mungu, mimi nipe sura namna hii, nipe rangi ya namna hii. Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo. Kisha baada ya miezi 9, baada ya miezi 4 na siku 10, sawa na siku 130, Mwenyezi Mungu humtuma malaika Jibril au Waingereza wakamwita Gabrieli kuja kupulizia katika roho mama anapokuwa na mimba ya miezi 4 na siku 10. Anampulizia yule mtoto ndani ya tumbo la mama yake. Mtoto anaanza kucheza katika tumbo la mama, mara yuko kulia kwa tumbo la mama, mara kwa kushoto kwa tumbo la mama. Mama anafurahi, anamuonyesha mmewe, Mwenyezi Mungu amejalia mme wangu kiumbe kinacheza ndani ya tumbo. Naye baba akiweka mkono kwenye upande wa kulia, kwenye upande wa kushoto, anakuta kitoto kinacheza, kinaogelea ndani ya tumbo la mamake. Wazazi wote wawili wanafurahi, wanajua muda si mrefu watapata mtoto. Ikisha timu miezi 9, mama kwa idhini yake, kama Qur'ani inavyosema katika sura 16 Surat An-Nahl aya 78, Mwenyezi Mungu anasema tumekutoeni matumboni mwa mama zenu hali ya kuwa hamjui chochote, tukakujalieni macho, masikio na nyoyo ili mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndo kwanza baadhi ya wanadamu wanakufuru, wanafika mahali wanamsema yule aliyetoka katika tumbo la mama yake, huyu ndiye Mungu na huyu ndiye mwana wa Mungu. Ndugu zangu, ni madhambi makubwa makubwa sana. Kisha Mwenyezi Mungu kwa kuona sasa atakabiliwa na maswali siku ya Kiyama, wanadamu wana maswali mengi, wana maneno mengi, Mungu akamuumba mwanadamu huyo ambaye ndugu zangu wa Kristo wanamuita ni Mungu na ni mwana wa Mungu kwa kutokuwa na baba. Akamuumba Yesu kutokana na tamko lililoletwa na malaika kutoka kwa la ilaha illa Allah kuja kwa Maryam. Pale Mungu alipomtuma malaika, malaika akamtolea salamu Maryam na kumwambia umebarikiwa, utazaa mtoto pasina kuingiliwa, jina lake utamwita Isa mwana wa Maryam, au ndani ya Biblia utamwita Yesu. Ukisoma Qur'ani sura ya 19 ukianzia na aya ya 16 unapata hizi habari, na ukisoma ndani ya Injili ya Luka 1:26 au 1:18 Mathayo unapata habari hizi za namna Yesu alivyozaliwa. Hii ni katika kuonyesha ufundi wa uumbaji Mwenyezi Mungu. Mungu ameumba wanadamu kwa sampuli nne tofauti kama nilivyoeleza. Amemuumba Adam kwa udongo, amemuumba Hawa kwa ubavu wa Adam, amekumba wewe na mimi kwa njia ya manii ya baba na mama, kisha amemuumba Isa ama Bwana Yesu kwa tamko tu lililoletwa na malaika kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalal, lililomsababishia Mariamu apate mimba pasipo kuingiliwa. Watukufu wa Islam, ndugu zangu, na wale ambao hakika natamani sana waipate hii elimu Na biidhnillah na wao waweze kujijoin katika Uislamu kama ambavyo mbali ya mimi kuzaliwa katika Ukristo na kukulia katika Ukristo na kusoma nikiwa Mkristo na kufanya kazi katika Ukristo na kuoa na kupata watoto watatu nikiwa Mkristo, lakini biidhnillah baada ya kuwa nimetumia akili zangu barabara kwa kufuatilia maandiko na kukaa na kutulia, Mwenyezi Mungu biidhnillah akaniletea taufiki, nami nikajikuta natamka shahada ya kumwamini Mwenyezi Mungu wa kweli, kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Sayyidina Muhammad Rasulullah. Basi nikawa Muislamu kama ambavyo Yesu vile vile naye zama zake alikuwa akisema katika Yohana 17 17:3, na uzima milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee. Angalia Yesu alivyokuwa akiwatolesha watu shahada na kuingia katika Uislamu. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Kwa hiyo roho ya Isa na roho zetu sisi wengine wote zimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi muamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja na mitume yake. Maana yake tuna wajibu wa kuamini mitume wote, kuanzia mtume wa kwanza duniani aitwaye Nuhu, au nyinyi wenzetu mnamuita Noa, maana huu ndio mtume wa kwanza aitwaye Nuhu, naona aitwaye Idrisa ambaye kwenu nyinyi kwa mujibu wa Biblia anaitwa Enoko, aitwaye Ibrahim ambaye nyinyi mnamuita Abrahamu, aitwaye Ismaili, aitwaye Ishaka mnamuita Isaka, aitwaye Yakubu mjukuu wa Nabii Ibrahim, Musa, Harun, Daudi, Suleiman, Zakaria, Ezekiel, sisi tunamuita Zulkifli, mpaka kufikia Nabii Isa ama Bwana Yesu, amani ya Mwenyezi Mungu imfikie, mpaka kufikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna wajibu wa kuamini mitume na manabii wote hao. Tuna wajibu wa kuamini mitume na manabii wote hao. Sisi Waislamu hatubagui hata mtume mmoja. Wapo baadhi ya watu mimi nimeongea nao, na bahati nzuri ni ndugu zangu wasiokuwa Waislamu wa Kristo, wanafika mahali wanakwambia, "Mwaipopo, wewe rafiki yangu umeamua kumwacha Yesu." Hao Muislamu aliyekamilika akamwacha Bwana Yesu. Na ndio maana Uislamu namna unavyofundisha juu ya Bwana Yesu, kwanza mama yake ndiye mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani. Ubora wa imani kwamba ni mwanamke aliyezaliwa kwa njia aliyezaliwa kwanza kwa miujiza, kwa sababu mama yake aliomba dua ya kupatikana Mariam, na aliomba ili apate mtoto wa kiume. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake akamletea mtoto wa kike, akazaliwa huyu Mariam. Baada ya kuzaliwa Mariam, bado Mariam akafanywa miujiza mikubwa na Mwenyezi Mungu, akamleta Nabii Isa ama Bwana Yesu, amani ya Mwenyezi Mungu, kwa miujiza ya kuzaliwa pasipo baba, na ndiye mwanamke bora katika wanawake wote. Na namna alivyomzaa Nabii Isa, alimzaa vile vile kwa miujiza. Kusoma katika Qur'ani sura ya 21, nadhani inaitwa surati Anbiya, aya ya 92 kama sikosei, aya 92. Hebu tuisome kwanza. Mwenyezi Mungu anasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, anasema aya 92, Qur'ani aya 92, Mwenyezi Mungu anasema aya 91 ya sura ya 21, surati Anbiya aya 91, Mwenyezi Mungu anasema, namtaja yule mwanamke aliyejilinda, aliyejihifadhi nafsi yake. Hapa anayekusudiwa ambaye anaambiwa mtume amtaje mwanamke mwenyewe ni Mariamu, ambaye huyu Mariamu alijilinda, alijihifadhi nafsi yake. Maana yake hakupata kuzini wala hakupata kuingiliwa na mwanaume yote. Amerudi mbele ya Mola wake hali ya kuwa huyu mwanamke ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mwanamke ambaye amekwenda mbele ya Mola wake hali ya kuwa ni bikra. Tunaposema ni bikra, maana yake hajaguswa na mwanaume wa zinaa wala hajaguswa na mwanaume wa ndoa, amekwenda safi mbele ya Mola wake, na alimzaa Nabii Isa bila kuguswa na mwanamume yote. Angalia, huu ndio Uislamu unavyomfundisha na kumtakasa Mama Mariam, mama yake Yesu. Kwa hiyo Ambao wanasema Mwaipopo amemwacha Yesu, amemwacha Yesu. Mimi ndiye nayemtukuza Bwana Yesu kwa kuwa Muislamu. Unaona? Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, na tukampulizia roho yetu na tukamfanya yeye na mwanawe kuwa miujiza ya kudra ya Mwenyezi Mungu kwa walimwengu wote. Takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Angalia maneno ya Mwenyezi Mungu haya. Mariamu alipuliziwa roho. Ndio maana baadhi ya Wakristo wanasema Yesu kazaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, na Qur'ani imesema hilo. Tukampulizia roho na tukamfanya Mariamu na mwanawe kuwa miujiza ya kudra juu ya walimwengu wote. Kwa namna alivyozaliwa, amezaliwa kwa njia ambayo hakuna mwanadamu mwingine aliyezaliwa ila Bwana Yesu, na kwa sababu yeye alipuliziwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hii ni Qur'an. Kwa hiyo msiseme Mwaipopo kaachana na Yesu. Mimi ndio niko na Yesu sambamba. Kwa kuwa kwanza yeye mwenyewe alikuwa na imani ya Kiislamu kama nilivyo. Hakunapo mtume wala wacha Mungu waliopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila wote walikuwa Waislamu. Hizi dini zingine zimekuja juzi tu. Uislamu ni dini ya asili ya umbile la mwanadamu. Toka pale Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba hali ya kuwa ni Muislamu. Ila yeye mwenyewe ama wazazi wake ndio wanawatoa katika Uislamu. Kama ambavyo hata wewe unasema Mwaipopo umewacha baba yako, umewacha mama yako. Mimi nimewacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa hata mbele ya Mwenyezi Mungu nitakwenda peke yangu, sitakwenda na baba wala na mama, wala sitakwenda na kaka wala na dada wala na mdogo wangu. Kila mmoja atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kwa namna mwenyewe alivyoishi hapa duniani. Sababu tunapokuwa ndani ya tumbo tunakuwa kivyetu vyetu, na tunapotoka ndani ya tumbo tunakuwa kivyetu vyetu, na katika kutafuta thawabu kila mmoja anatafuta kivyake vyake. Ndio maana ukisoma kwenye Galatia 5:6 mnaimbaga nyinyi kwenye kwaya, kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe, siku ile inakuja. Unaona, mnaimbaga hizi kwaya. Kwa hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu kila mmoja atakwenda kivyake vyake. Usiseme Mwaipopo kamwacha babake. Naam, nimemwacha babake kwa sababu Mwenyezi Mungu ni zaidi ya baba na mama. Mwenyezi Mungu ni zaidi ya baba na mama. Huo ndio ukweli. Kwa sababu hata baba mwenyewe asingetokea ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala mama asingetokea ila Mwenyezi Mungu ndio alimjalia akatoka. Kwa hiyo katika kutafuta thawabu kila mmoja anatafuta kwa namna yake. Lakini baada ya kuwa mimi sasa nishakuwa Muislamu, bado Qur'ani inanitaka niwatii na kuwafanyia wema wazazi wangu wawili. Haijaniambia kwa kuwa mimi ni Muislamu basi niwatenge wazazi wangu, la hasha, au ndugu zangu, la hasha. Bado mimi natakiwa niishi vizuri na ndugu zangu, niseme nao maneno mazuri, unaona, niwafanyia wema wazazi wangu juu ya wema walionifanyia. Ndugu zangu Waislamu na wale wasio Kiislamu, Mwenyezi Mungu anasema jizuieni na itikadi ya kuamini utatu mtakatifu, kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Jizuieni na itikadi hiyo. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hana mshirika wa kushirikiana naye katika utendaji wake wa kazi, kwa sababu anapotaka jambo lake lile Mwenyezi Mungu husema kun fayakun, anapotaka jambo lake liwe husema kuwa, linakuwa. Kama ambavyo Zaburi 83:18 Nabii Daudi anafunuliwa na Mungu anasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, kwa amri yake mbingu zikawa, pale aliposema iwe ikawa. Zaburi 83:18. Wajue ya kuwa wewe uitwaye Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anaendelea katika aya 72, aya 172 ya surati Nisa, Masihi Isa hata ona unyonge kuwa mja wa Mwenyezi Mungu. Qur'an nasema wala mkimwita Yesu ni mtu wa Mungu, ni nabii na mtume, Yesu hatajiona mnyonge kwa sababu ndio sifa yake. Biblia imetaja habari za utume wa Yesu, aya ziko nyingi. Ukisoma kwenye Yohana 9, Biblia inaonyesha Yesu ni nabii Ukisoma katika Ibrania 3:1 Yesu ni mtume, ili mradi hakuna aya ambapo Yesu ameonyesha kwamba yeye ni mwana wa Mungu au ni Mungu. Hakuna hiyo aya. Watukufu Islamu, maada yetu tunazungumzia ubatili wa kuamini juu ya Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Ubatili wa kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto kama walivyokuwa wamekengeuka Mayahudi kwa kumuita Uzairi ni mwana wa Mungu, na ndivyo hivyo hivyo ambavyo ndugu zangu ambao nimewacha katika Ukristo, wa Kristo wanavyoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hii ni imani batili. Hii ni imani sio sahihi. Hii ni imani isiyothibitishwa na maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kukulinganieni. Hakuna dhambi iliyo kubwa kama dhambi ya kumfanya Nabii Isa alayhi salam ama Bwana Yesu, amani ya Mwenyezi Mungu imfikie, kumuita kuwa ni Mungu ama ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura ya 6 aya ya 101, Mwenyezi Mungu anasema yeye Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Inamkinikaje basi awe na mwana hali ya kuwa hana mke? Ndio kama ile Isaya 51. Bwana asema hivi, iko wapi hati ya taraka mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye? Kwa hiyo Mungu anazidi kukanusha maneno haya kwa sababu namna alivyotuumba sisi viumbe, Mwenyezi Mungu alitujalia kumiliki wake. Na kwa njia hiyo sisi wanaume kumiliki wake ndio akaweka mfumo Mwenyezi Mungu wa kupata watoto. Binadamu ili upate watoto lazima mwanaume uoe, na lazima jambo lifanyike ndio mtoto apatikane. Ndio maana Mungu anahoji kwenye vitabu vyote viwili, Isaya 51 na Qur'ani 6:101. Unaona? Samaki ili apate watoto ni lazima ashirikiane na mwanamke ndio mayai ya samaki yanapatikana. Kadhalika na kuku hivyo hivyo. Ili mradi viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu vilivyo hai. Maana Mungu ameumba viumbe vya aina mbili tu. Kuna viumbe hai na visivyo hai. Vilivyo hai ameumba dume na jike, na vile ambavyo haviko hai. Kwa hiyo viko vya aina mbili tu, vilivyo hai na visivyo hai. Vilivyo hai kajalia mume na mke, na visivyo hai ndio kajalia hivyo namna vilivyo, kama mawe hayako hai, hayali, hayapumui, hayatembei, yako kama vile vile Mungu alivyoumba. Kwa hiyo Mungu akajalia katika kuumba dume na jike, akajalia ikawa ndiyo njia ya kuweza kupatikana watoto. Sasa ili Mungu awe na mtoto, mnamfanya ni wa jinsia gani? Ni mwanamke au ni mwanaume ili apate mtoto? Kwa sababu Mungu hana utaratibu wa viumbe. Viumbe viko namna ambavyo Mungu alivyoviumba, na Mwenyezi Mungu yuko namna alivyo, anajijua mwenyewe. Na Mungu namna anavyoumba ni tofauti, anavyoumba ni tofauti na mfumo wetu sisi namna tunavyopata watoto. Yeye Mungu anasema kun fayakun. Yeye anatamka tu kuwa na inakuwa, kuwa mbingu inakuwa mbingu, kuwa Mariamu inakuwa Mariamu, kuwa Abubakar inakuwa Abubakar. Na ndio maana ukisoma katika Yakobo 1:17, katika Injili Yakobo 1:17 inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hamna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe Allah alituzaa sisi kwa neno la kweli. Tumswalie Mtume, Allahumma salli alayhi. Kwa hiyo sisi tumezaliwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu. Kama alivyozaliwa Nabii Isa, kazaliwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu, nasi tumezaliwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu. Unaweza ukakukuruka wewe ukamaliza magodoro, lakini kama Mungu hajaweka ile taufiki yake, huwezi kupata mtoto. Huwezi. Ndugu zangu Waislamu, kwa haraka haraka ili tuweze kumaliza mada hii insha Allah, tunaomba kama nilivyosema, imani hii ya kuamini juu ya Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto, binadamu wamerithi kwa majini, kama nilivyoanza katika sura Jini. Na hata ukisoma katika Qur'ani sura ya 37 aya 149 mpaka 159, kadhalika Makuraishi walikuwa na itikadi hiyo Kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Na wao walikuwa wanaamini kwamba malaika ni viumbe wanawake ambao hao ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Mungu ndani ya Qur'ani anamwambia mtume, huo ni uzushi waliouzua tu wa Makureishi. Walishuhudia zama mimi naumba, wakashuhudia kwamba naumba malaika hali ya kuwa ni wanawake. Mungu anatuonya sisi Waislamu tujiepushe na itikadi hiyo, tujiepushe na uzushi huo, tujiepushe na uongo huo ambao walizua Makureishi zama mtume hajapata utume, hajaanza kudhihirisha utume wa Mwenyezi Mungu. Alipodhihirishiwa utume Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuta itikadi hii ya Kikuraishi juu ya kuamini kwamba Mungu ameumba viumbe malaika ni wanawake na hawa ni watoto wa Mungu. Mungu akamfunulia mtume akasema huu ni uzushi. Walishuhudia hao Makureishi kwamba malaika ni wanawake, ni uzushi tu. Na kadhalika uzushi huu Makureishi na wao waliurithi kutoka kwa mashaitani ya kijini, kama ambavyo ndugu zetu wasiokuwa Waislamu Wakristo na wao wameupokea uzushi wa mashaitani ya kijini wakaitikadi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na haya ukisoma katika Marko 11, Marko 3:11, hapa tunapata itikadi ya Wakristo wameirithi kutoka wapi? Kama Qur'an ilivyosema, itikadi ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto ni itikadi ya kijini, tena katika majini ya kishaitani. Kadhalika Injili inatubainishia kwamba ni kweli kabla ya hawa Wakristo kuwa na imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwanza walianza kuamini majini ya kishaitani. Katika Marko 3:11. Marko 3:11 inasema, na pepo wachafu kila walipomwona Yesu walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Unaona, mapepo walipokuwa nakutana na Yesu walikuwa wanampazia sauti wakilalamika wakisema, tuna nini sisi Yesu mwana wa Mungu? Tuna nini sisi Yesu mwana wa Mungu? Ukristo na wenyewe ulipokuja ukaja na itikadi hii ambayo Yesu ambayo walikuwa nayo hawa majini, tena majini ya kishetani, wakiamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini mwisho wa siku Yesu akasemaje? Akawakataza sana juu ya hilo neno, akawakataza sana juu ya tamko hilo, akakataza sana juu ya neno hilo. Kwa ndugu zangu, narudia tena, ndugu zangu, sisi binadamu tumeumbiwa vitu vitatu ambavyo ni very very sensitive. Tukivitumia vibaya hivi vitu vitatu vitatupelekea twende motoni. Qur'ani katika sura 16 aya ya 78, Surati An-Nahl, Mwenyezi Mungu anasema katika aya 78 baada ya audhu billahi minash shaitani rajim. Nasoma Qur'ani sura ya 16 inaitwa Surat An-Nahl aya ya 78. Na Mwenyezi Mungu amekutoeni matumboni mwa mama zenu hali ya kuwa hamjui chochote, na amekujalieni masikio na macho na nyoyo ili mpate kushukuru. Ndugu zangu, tumepewa viungo vitatu katika mwili wetu. Tumepewa macho, masikio na nyoyo ili tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini madhara yake hatushukuru chochote. Kama nilivyosema, binadamu anapita katika vituo vitano vya maisha yake. Kituo cha kwanza ni pale Mwenyezi Mungu anapoyakutanisha manii ya baba na mama. Ya baba yanatoka kwenye uti wa mgongo, ya mama yanatoka katika kifua, kwenye prosesi ya kuletwa wewe duniani. Yakishakutana yale manii yanaanza kukuumba wewe binadamu. Mungu anaanza kukuumba wewe binadamu ndani ya tumbo la mama yako. Kisha yale manii ambao ni maji dhariri meupe yanabadilika na kwa damu. Kisha ile damu Mwenyezi Mungu anaibadilisha na kuwa nyama.
Kisha ile nyama Mwenyezi Mungu anaibadilisha inakuwa mifupa, na kisha anaivisha mifupa ile, Mungu anaivisha nyama, anaiweka mishipa, anakusawazisha kwa sura nzuri. Kisha anakuja anakupulizia roho malaika Jibril kwa kutumwa na Mwenyezi Mungu. Baada ya kukupulizia roho unakaa tumboni. Baada ya miezi 9 Mwenyezi Mungu biidhnillah anatutoa katika matumbo ya mama zetu na kutuleta hapa duniani. Wakati unaletwa hapa duniani tayari wewe ushakuwa na umbile lililo kamili na unakula. Mungu ndani ya tumbo lako amekuwekea mashine maalum ambayo yanasaga kile ambacho umekula. Umekula wali, umekula ndizi, umekula mahindi, umekula chochote kinacholiwa. Amekuwekea mashine maalum ndani ya tumbo la mama yako. Hata mkilala kitanda kimoja na mkeo, kila mmoja ana mashine yake inayosaga kile kilicholiwa. Hakuna anayesikia sauti. Imagine. Hakuna anayesikia sauti. Lakini vitu vinasagwa tumboni. Wazungu baada ya utafiti wakakuta kweli kuna kitu kinachoitwa digestion system, yani mmeng'enyo mfumo maalum wa mmeng'enyo wa chakula ambao unasagwa na mashine maalum ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka tumboni mwetu. Baada ya muda unajisikia tumbo linaanza kuleta vita, maana yake unasikia tumbo kuuma. Mungu amekuwekea kitu kinachoitwa automatic valve. Jamani, tuna wajibu wa kumshukuru Mungu, tuna wajibu wa kumwabudu Mungu, na tunapozungumza kumwabudu maana yake ni kufanya mema yote aliyotuamrisha kuyafanya na kuachana na mabaya yote ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza kutokuyafanya. Ndio ibada. Ibada ni neno ya Kiarabu lenye tafsiri ya maana mbili. Maana yake ni kushikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kisha unaenda chooni, unapiga, unachuchumaa kwenye shimo la choo. Mungu anaifungua ile valve automatically, ile valve inafunguka, vitu vilivyokorofisha tumboni vinamwagika. Sasa fikiria kama ungekuwa unakula alafu Mungu asingekuwekea mpira unaojifunga nyuma yako, unakula muhogo vitu vinashuka, unakula mkate vitu vinateremka, unakunywa soda inashuka, ingekuwaje? Tuna wajibu wa kumwabudu Mungu na kumwogopa Mungu na kutii amri zake na kuepukana na makatazo yake. Niseme ndugu zangu kwa kumalizia kwamba aya ziko nyingi, lakini twende kwa wakati na kwa mafundisho ya Mtume. Mtume katuambia ubora wa maneno yawe kati kwa kati. Naamini pamoja na kwamba nimeacha aya nyingi sana, nyingi. Kwa mfano ukisoma katika Yohana 1:45 Yesu alipoonana na Nathanieli. Nathanieli ni mmoja katika wanafunzi wake. Akasema tumemwona yule aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii. Na kweli Yesu kaandikwa kwenye manabii, kaandikwa kwenye mitume. Unaona? Yesu mwana wa Yusufu. Yesu mwana wa Yusufu. Sasa hebu jiulize, hata Yesu ni mwana wa nani? Maana mwatuambia ni mwana wa Mungu pasipo andiko. Hatujaona andiko Mungu mwenyewe anasema Yesu ni mwanangu. Hakuna hilo andiko. Na kama yupo mtu ambaye analo andiko, Mungu mwenyewe anasema Yesu ni mwanangu, mimi nipo tayari kurudi katika Kristo. Itoke tamko tu la andiko lote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, labda mimi nitakuwa sijaliona, lakini kwa usomaji wangu toka nimezaliwa katika Ukristo na kuja katika Uislamu sijapatapo andiko Mungu anasema Yesu ni mwanangu. Hakuna hilo andiko. Hakuna andiko hilo. Hakuna. Ni maneno tu yaliyotengenezwa. Lakini ukisoma katika Mathayo 26:62 unaona mpaka 64, Yesu alipopelekwa mahakamani kwa Pilato, tena akaapishwa, akapewa kiapo aseme ukweli. Akaulizwa, hivi wewe ni Kristo mwana wa Mungu? Angalia majibu ya Yesu. Akasema, hayo wasema wewe hakimu, lakini utamuona mwana wa Adamu. Utamuona mwana wa Adamu. Anajitangaza yeye ni mwana wa Adamu, kama mimi na wewe tunavyojiita wanadamu.
Asili yetu ni Adamu. Hakuna andiko Yesu aliposema mimi ni mwana wa Mungu. Hakuna. Aliposema mimi ni mwana wa Mungu, hakuna. Hakuna. Maandiko mengi tu Yesu anadhihirisha yeye ni mtu. Na kweli ni mtu. Ukisoma 8:40 Yesu ni mtu. Ukisoma 2:21 Luka, Yesu anasema anaambiwa hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla ya kuchukuliwa mimba. Kwa hiyo kabla hajachukuliwa mimba kaitwa Yesu. Zilipotimu siku 8 akatahiriwa, sifa ambayo ni sifa ya mwanadamu, kutekeleza agano la baba yetu Ibrahim, baba wa imani. Ukisoma Mwanzo 17:9, Ibrahimu aliambiwa na Mungu afanye agano, agano ambalo ni la milele, nalo ni la kutahiriwa. Akatahiriwa yeye tena akiwa na umri mkubwa, akawatahiri na wanaye kwa kutumia mawe. Agano hilo ndilo alilokuja kutekeleza, alilokuja kutekelezwa Yesu, la kutahiriwa katika Luka 2:21. Sasa hivi Mungu anaweza kutahiriwa jamani? Inshallah Mwenyezi Mungu awabarikini ndugu zangu. Kubwa tumuogope Mungu. Kama nilivyosema, kama kuna yeyote, awe Muislamu, awe Mkristo, awe Myahudi, anipe andiko Mungu yule aliyemteremshiwa Injili Yesu liseme kwamba Mungu aseme huyu Yesu ni mwanangu. Au achilia hilo, Mariamu mama yake aliyembebea mimba ya miezi 9 aseme kwamba wewe huyu mwanangu niliyemzaa jamani ni mwana wa Mungu. Sijaliona hilo andiko. Na kwa wale ambao wanaweza kunitafuta, maana wanaweza kuona kwenye YouTube kisha labda wakapata shida ya namba zangu. Namba zangu ni 0717 43 72 70 au 0762 200 281. Nakaribisha kwa maoni, kwa maswali. Mwenyezi Mungu awabariki. Wa ma tawfiki illa billah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.